Wanahofia tishio la ongezeko la utupaji wa taka za plastiki katika ufuo wa Bahari Hindi, na kama anavyosimulia mwandishi wetu wa Kwale Bravian Simiyu ni kwamba asilimia 85 ya taka za plastiki zinazotupwa baharini zinatishia pakubwa viumbe wa majini.
Katika juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa bahari, shughuli ya kusafisha mji wa kitalii wa Diani iliandaliwa na wanamazingira wa kaunti ya Kwale. Wanafunzi wa shule mbalimbali walishiriki katika shughuli hiyo iliyofanyika kwenye barabara kuu inayounganisha fuo za bahari za Diani.
Plastiki ikiingia katika bahari inakaa katika bahari kwa muda wa more than 500 years. Alafu over hiyo time hiyo stretch hiyo period of time unapata inaanza kuvunjika vunjika. Ikivunjika vunjika, wale samaki wakiona wanafikiria ni chakula, wanaenda wanaikula.
Because we appreciate that it's easier to deal with the plastics upstream at the point of use. So when you use it, put it somewhere and it is responsibly disposed of, that is the best way. Downstream measures can only help deal with a very small fraction of plastic. No one can clean the ocean.
Wanaharakati hawa wameelezea hofu yao kutokana na jinsi taka za plastiki zinazidi kuchafua mazingira ya bahari. Wamesema kuwa endapo hali hiyo haitadhibitiwa mapema, basi huenda idadi ya taka za plastiki zikaongezeka maradufu kufikia mwaka wa 2060.
Katika zile taka ambazo ziko baharini, asilimia 85 ni taka za plastiki, na endapo hatutojukumika na kuweka efforts, inamaanisha by 2060 kutakuwa na idadi ya plastiki zaidi baharini kuliko idadi ya samaki. Mimi napenda samaki, sijui wewe.
Wakizungumza katika tamasha la kuadhimisha siku ya bahari duniani, wamesisitiza umuhimu wa kudumisha usafi wa mazingira ili kuimarisha sekta ya utalii na uchumi wa kaunti hii.
Hii beach ukitoa hapa Diani inabakia tu kuwa village. So it's very important that to create your awareness kwa sababu ya kando tuna kulinda mazingira yetu na bahari yetu, inalinda pia livelihood zetu za this community.
Tumeanzisha ku sensitization ambayo imeanza, tume include watoto ndio wakuwe tu inculcate that culture ya kuweka mazingira bora na kutotupa takataka ovyo ovyo.
Jumla ya tani 3 za taka za plastiki zilikusanywa, idadi iliyotajwa kupungua kutoka tani 7 miaka 2 iliyopita. Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Semeo.